KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna huu utaratibu ambao watu wakiwa kwenye mahusiano alafu dakika za mwisho wamekuja ku break up, na maanisha kwamba wamekuja kuachana. Yeah, of course kuna baadhi ya wanaume ambao huwa wanachukua vitu vyao ambavyo walishawahi kuwapa wapenzi wao wakati wapo katika mahusiano. Sijui umenielewa vile. Mfano, let's say wewe upo kwenye mahusiano na mpenzi wako alafu ulimpa either zawadi ya simu ama ulimpa zawadi ya gari ama ulimpa, I mean, ulikuwa unamlipia kodi na vitu kama hizo. Kwa hivyo inapotokea kwamba mmekuja kuachana, of course yule mwanaume anakuwa anachukua gari yake, anachukua simu yake, anachukua vitu ambavyo alikuwa anakupa kipindi kile ambacho mlikuwa mpo kwenye mahusiano. Sijui umenielewa. Sasa kwa mtazamo huu, do you think kwamba hivi mkiwa kwenye mahusiano alafu dakika za mwisho mmekuja mmeachana, je, ni sahihi kwa mwanaume ama mwanamke kuchukua vile vitu ambavyo mlikuwa mmepeana? Niambie hapo chini mtazamo wako ni upi, ni sahihi? Sasa nitakuwekea video hapa ambayo itakuwa inamuonyesha Ally Kamwe ambapo yeye anasema kwamba kwa hii scenario kwamba kama mpo kwenye mahusiano alafu mmeachana, kwamba ni sahihi kuchukua vile vitu ambavyo vilikuwa nimekupa kwa sababu tulikuwa tupo kwenye mahusiano. Msikilize Ally Kamwe alafu naye pia niambie mtazamo wako ni upi. Je, Ally Kamwe kwa hichi kitu ambacho amekizungumza, je, yupo sahihi ama amekosea? Alafu na wewe utuambie mtazamo wako ni upi kwenye hili. Hii ni KASACO Media na mimi ni 24/7 Shaxi.
Kwa hiyo unahisi ni sahihi kwa watu ambao wanawahonga wanawake alafu baada ya kukosana wanachukua vitu vyao?
Si. Naunga mkono asilimia 100.
Kwa nini sasa? Kwa nini usimwachie? Si ulimpa kwa moyo?
Mbona hajabakia huko? Mbona hajaacha mapenzi yabakie huko muda mrefu? Kayatoa. Mimi nilikupa kwa sababu nakupenda. Sasa hivi sikupendi tena, nipe changu nikampe mtu mwingine. Taratibu wa kawaida, kwa sababu hata yeye nimempa kwa sababu alikuwa ananipenda, ananipa mapenzi, ampi mtu mwingine. Kwa hiyo akishachukua mapenzi yake, vitu vyangu virudi. Wala hakuna ugomvi hapo. Kwa hiyo mimi naunga mkono wanangu, na sio gari tu. Kama ulitoa simu, hata kama ulimlipia mtu kodi,
unaenda kuchukua kodi,
nenda kamhamishe. Shida wanaume wengi wakilipa kodi wanaruhusu wanawake waandike majina, andika jina lako. Kakuzingua unakaa mwenyewe tu, hamna shida.
Sawa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.